Tembo, bado umeng'ang'ania shanga zako?
Mzee Kigo, tunataka kutengeneza bangili na mikufu.
Bila shaka kabisa. Nitawafundisha njia rahisi jinsi ya kupanga na kuhamisha tarakimu. Ehe, afu kisha mtapata jumla yake kiurahisi.
Mzee Kigo naye kila kitu lazima atie hisabati.
Bangili hii ina vidunguli 29 vyekundu na tuna vidunguli 9 vya bluu. Umeona eh? Angalia, ninavyo viboksi vya makumi. Hivi vitatusaidia kuhesabu vidunguli. Tuweke vidunguli 10 hapa na 10 tena hapo. Hiyo ni 20. Haya. Halafu tumebaki na vidunguli 9 vyekundu. Kwa kuwa hizi 9 hazijafika 10, hatuwezi kuweka katika viboksi vya makumi. Unaona eh? Ehe. Halafu unaona hapa tuna vidunguli 9 vya bluu. Kati ya hivi vidunguli vyekundu na bluu tunavyo vya kutosha kujaza kiboksi hiki cha makumi. Sasa tunabeba hiki chenye makumi, tunakiweka pamoja na haya makumi mengine. Unaona, tutaona sasa jumla tunapata ngapi.
Sasa tuna 10, 20, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ni 38.
Ndiyo, nimeanza kuelewa. Nimekumbuka mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Ndiyo. Lakini ngoja sasa nikuonyeshe njia rahisi kuliko kuhesabu moja moja. Sasa tuiweke katika hesabu hizi za wima. Tunapaswa kuandika nini hapa?
Tuna vidunguli vyekundu 29 na vya bluu 9. 9 jumlisha 9 ni 18.
Sawa. Sasa hapa tuna mamoja manane na makumi moja. Umeona? Sasa tutabeba kama tulivyobeba vidunguli. Sasa tuweke 8 upande wa mamoja. Tumebaki na kundi moja la makumi. Tunahitaji kujumlisha na makumi mengine kwenye upande wake. Kwa hiyo tunabeba na tunaiweka hapa. Umeona eh?
1 jumlisha 2 ni 3. Kwa hiyo 29 jumlisha 9 ni 38.
Umeona ilivyokuwa kazi rahisi eh? Kuliko kuhesabu moja moja utakesha kiduchu. Hiyo ndio inaitwa kupanga kwenye makundi na kubeba. Tumeelewana eh?
Kumbe rahisi hivyo.
Kwa maana hiyo nitapata shilingi 38 tu. Siwezi hata kununua chane ya ndizi. Du!
Pole Junior Jumbo.
Biashara mahesabu, Junior Jumbo.
Ehe, na mkufu wa shingoni je, nitauza kwa shilingi ngapi?
Ngojeni mimi nijumlishe kwa kutumia njia ya kupanga kwenye makundi kama Mzee Kigo.
Jumlisha. Hiyo inaitwa kupanga kwenye makumi na kubeba.
Tuna vidunguli 36 vya njano na vidunguli 27 vya kijani. Sasa tupange katika makumi na mamoja. 10, 20, 30 na hizi 6, jumla na vidunguli 36 vya njano. Halafu 10, 20 na hizi 7, jumla nina vidunguli 27 vya kijani.
Twende sasa.
Mamoja peke yake na makumi peke yake. He, jamani raha tupu. 6 jumlisha 7 unapata ngapi? 13. Katika 13 tuna mamoja matatu. Yaani nafurahi mwenzenu. Sasa ili 11 tunalibeba kulichanganya na wenzake kwenye upande wake. Sasa makumi matatu tukijumlisha na makumi mawili tunapata makumi matano. Tukijumlisha na 11 tulilotoka nalo kule tunapata makumi sita. Mimi nakwambieni ni rahisi. Hapo jibu ni 63. Tupo pamoja jamani?
Hii ina bei kubwa kuliko bangili. Je, tukiuza vyote kwa pamoja tutapata shilingi ngapi?
Mzee Kigo, nijumlishe na hii.
Kabisa, jumlisha. Ila sasa usitumie vidunguli. Namba zinapokuwa kubwa ni vigumu kuchora kwenye vidunguli vingi, si unajua? Kwanza unapoteza muda na nafasi katika daftari lako. Umeona? Wewe zipange kwa wima kama tulivyofanya hapo juu. Ukikosea nitakusaidia.
Kama mnavyoona vibox jamani, eh? Tulivihesabu vidunguli vya bangili. Vilikuwa 38. Kisha tulipata vidunguli vya mkufu 63. Najua mjachoka. 8 ukijumlisha na 3 unapata 11. Katika 11 kuna mamoja moja na makumi moja. Sawa? Tunaandika moja kwenye mamoja kisha tunabeba 11 ili tuweke kwenye kundi la makumi.
1 jumlisha 3 jumlisha 6 ni 10.
Jumla ni 101.
We ni kiboko. Safi sana.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!